Is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked. The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Raundi ya pili ya Mambo Mseto, mzazi William Tuva na AY pamoja na DJ Hatari zaidi Afrika Mashariki, namzungumzia DJ Flash yani na Gadiel kwenye kamera. Kitu ambacho tunafanya hapa ni kuweza kupatia muziki wa Afrika Mashariki. Na unajua nini mtu wangu, hizi ngoma mbili ambazo zimecheza hapo, Sinzia Nameless pamoja na hii hapa ya Sauti Sol, ni kazi ambazo zimeitishwa ama ni favorite songs za AY. So AY, kwa nini umechagua Nameless Sinzia? Why?
Bwana David Mathenge. Kati ya wasanii ambao nafanya nao biashara wakaenda on time na kila kitu ni Nameless.
Aha.
Uko very professional, yani it's good man.
Okay. All right. Sauti Sol?
Nikitoka hapa napenda kutuma salamu kwa David Mathenge na superstar wa huu.
Anaposikiza. Yeah.
Nikitoka nitawapigia simu niwasalimie kidogo.
Okay.
Sauti Sol ni ma boys wangu hawa. Wazee wa si wanajua wenyewe. Nakumbuka story moja.
Uh-huh.
Big Brother alikuwa umenipatia show. Nisha perform mara kwanza 2009 kwenye Big Brother. Unajua kwenye Big Brother unavyoenda una perform mwanzo na mwisho. Kwa hiyo lazima ukaperform nyimbo mbili. Yaani mwanzo wakati kufungua show na kufunga show. Sasa nilikuwa nawapenda Sauti Sol kwa sababu nilikuwa nimekutana nao Addis Ababa. Na walinipatia albamu yao ya mwanzo. Ile album mimi naimba yote. Yote nikiwa naenda, mimi napenda kuendesha gari kwenda kwenye masaa 16, 20 hours na drive vizuri kabisa.
Driving.
Sasa napenda kusikiliza ile albamu yao ya mwanzo.
Uh-huh. Uh-huh.
Na Melanin ndio umezidi nyimbo za kwenye albamu ya mwanzo, yani ndio imenichukua.
Okay. Uh-huh.
Sasa wakati wa Big Brother mimi nilikuwa nimeitwa tena kwa sababu nilifanya kazi mara kwanza vizuri. Nikamwambia, wakaniandika email ya AY, tunakutaka tena Big Brother, nikasema ni sawa. Lakini nikamwambia mimi nataka ticket 7 kwa sababu kawaida ya Big Brother, mtu alienda Big Brother, artist wote ananisikia na yeye alishaenda, au hata ukiangalia kuna wago naenda ticket 3, labda manager, DJ and manager, DJ na wewe mwenyewe.
Money.
Mara kwanza nimeenda Big Brother, ma DJ wa TZ wakati ule wengi walikuwa hawana passport. So nikamchukua Pinye.
Ah.
2009, ukiangalia 2009 tuona mimi na Pinye tulikuwa wote. Mimi Pinye na Snare.
Na ni Mkenya?
Mimi sina shida, mimi sinaga mipaka kwenye kazi zangu.
Ukamchukua Pinye the first time.
So naenda na Pinye tukafanya. Raundi ya pili nikasema no, naomba ticket 7 instead of 3.
Uh-huh. 3.
You know why?
Uh-huh.
Nataka Sauti Sol waende.
Wow.
Na akasema sasa utaperform nao vipi? I'm like yo, wataimba mwanzo, mimi nitaimba mwisho. Ndio maana uliona Sauti Sol ina Big Brother kwa sababu ya na walitaka kunitema hiyo deal kwanza.
Ah.
Yaani kutema ni kunikatalia. Ah, haiwezekani. Nikamwambia haina shida.
Oh, wa South Africa ngoja nikuulize.
Wakarudi tena kwa sababu wananitaka bado.
Kuna vitu ambavyo ningependa hapa kielewe. Kwa ufupi unasema kwamba una mchango mkubwa kwa Sauti Sol kuwapeleka South Africa.
Tulikuwa tumetoa I Don't Wanna Be Alone, that's my song. Ilikuja tukafanya video, ikaitoka na kila kitu.
Yes.
Lakini sasa yule alikuwa na book alisema lakini ukija utaimba I Don't Wanna Be Alone. Lakini I Don't Wanna Be Alone ni wimbo wa kusikiliza kama safari.
Yeah.
Sio wimbo wa kwenda sehemu na hype ile balaa, unajua Ni wimbo uliolala, yani wa kusikiliza.
Yeah. Uh-huh.
Umeelewa? Tukaenda pale Sauti Sol nikamwambia imba mwanzo, mimi nitaimba mwisho.
Alright, kwa hivyo hii chance walikuwa umesema kwamba,
Ni kazi yangu mimi, ningekuwa selfish ningeenda mwenyewe.
but ulisema nita sacrifice nipende.
Sauti Sol alikuwa hajaitwa na Big Brother, mimi ndo nimeenda nao, you understand?
Was it their first time in South Africa?
Na bado natafuta nani alifungua
Chupa.
Natafuta wazee wangu tujue nani alifungua chupa.
Ngoja. Okay, ewa nataka kujua kitu kimoja. Are you saying that wewe ndio mtu wa kwanza kuwapeleka Sauti Sol Afrika Kusini?
Yeah, of course, yeah.
Na hii ni out of
Alafu sijui kwa nini najisikiaga vibaya kusema vitu kama hivi kwa sababu naona kama mtu ana brag, lakini ndio ukweli.
Alright. Apart from Sauti Sol, nataka uniambie mchango gani ambao uko nao kwa msanii Ommy Dimpoz?
Omari bwana, namuitaga Omari. Ommy Dimpoz alikujaga na that was 2008, alikuja na wimbo wake. Akaniambia bwana AY nataka kuimba na no, aliniletea nisikilize. Wasanii wengi wanaleta nisikilize, nasikiliza wimbo zao. So nikasikiliza nikamwambia no. Kama unataka kutoa wimbo, toa, lakini hauta hit. Ila ukitaka kutoa wimbo, nenda kajipange upya. Alafu shirikisha watu wengi, wengi wanao criticize ndio wanaweza kukuambia ukweli. Omari hata akija siku moja atakuelezea. Omari akakaa mwaka mzima.
Ndio akafanya wimbo wa kwanza ule wa 99.
99. Ah, kwa hivyo alikuja kwako kazi
Lakini baada ya 99 nikaja nikammanage
kama Unity Entertainment.
Entertainment, nisha manage Ommy Dimpoz, Stereo, Sha, CP, na nimeshafanya kazi ya kupatia watu mashows.
Stereo. Aha. Aha.
Yani Kenya hapa Prezzo, Nameless, Tatu, sijui na nini, nani, ndio kinajua wote, yani si niseme vipi.
Okay. Kabla hujakuja kuniambia kuhusiana na uwepo wa Unity Entertainment na utanielezea, umeniambia kuhusu mchango wako kwa Sauti Sol, mchango wako kwa Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz.
Yeah.
Una mchango gani katika muziki wake?
Diamond Platnumz, mimi ndio nimlink na Davido. Not even Davido, hata Ogopa. Nakumbuka alisha kuomba nimconnect na Ogopa. Ndio akafanya ile video na Avril number 1.
Number one. Okay. Aha. Kesho akafanya number one.
Alafu remix tena nikamkutanisha na kina David. Alishaongeaga ya mambo.
Aha.
Na nakumbuka wakati huo kwa sababu tulikuwa tumeleta artist wa kina Davido, Iyanya alikuja, J Martins alikuja.
Aha.
Na alikuwa anatumia gari yangu, dereva alikuwa Salam wakati huo. Salam ndo namuingiza ingiza kwenye game.
Hey! Kwa hivyo wewe ndio ulimuingiza Salam, manager wa Diamond, kwenye game kama manager.
Kwenye game, yes. Napenda energy ya Salam. Salam ni mtu anayekuambia straight kitu, you know? Anakuambia vitu straight, you know? Kama umekosea anakuambia umekosea.
Aha.
Kama umefanikisha kitu vizuri anakuambia umefanikisha. So kwa sababu yeye alikuwa anauza magari, nikamwambia hii energy kwa nini isiingie kwenye music? Tuchangamshe watu. Na Salam, ujio wa Salam umegeuza pia mambo mengi sana. Wakati na shoot Cheza Bila Kukunja Goti, mimi FA na J Martin South Africa, Salam alikuwepo pale.
Yeah. Yeah.
Wakati huo ndo bado wana cross check mambo.
Okay. Kwa hivyo manager wa Diamond Salam, wewe ndio ulimleta kwenye game.
Yeah, kabisa.
Na wewe ndio yeah.
Anasema mbona haya mambo alishasema. Yeah.
Na wewe ndio ulimfanya Diamond akawa international kupitia kwa wimbo wake number 1.
Nimkutanisha na Davido na kilichotokea baada ya hapo nimekuwa proud na Diamond mpaka kesho kutwa.
Yeah. Okay. Right. Victoria Kimani.
Yeah.
Umefanya naye kazi.
Vikire.
Tunakwenda kutambulisha kazi yako mpya na Victoria Kimani.
Yeah.
Kuna wakati ushafanya naye kazi, right?
Yeye nilifanya kazi yake Kwento Wo.
Yeah.
Yeah.
Victoria those days na this time round, nini imebadilika?
Victoria mimi ni mmoja wa washabiki wake wa muziki wake, napenda muziki wa Victoria. Alafu kama watu wamjui Victoria, unajua Victoria anachana, anafanya freestyle. Nishamuona siku anafanya freestyle, I'm like what? You know? Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni rahisi. Hii tulifanya Loving You More, hii Loving You kwa sababu nitumiwa beat. Hii beat imefanywa na DJ wa Wizkid. Mimi nilikuwa Kenya, ndio maana ananitaka Kenya, maana mara nyingi nakuwa hapa. Wakina Wizkid walikuwa wamekuja Tanzania. So wamenitafuta tukashindwa kukutana. Lakini wakaniachia beat kwa mtangazaji mmoja anaitwa Abi.
Aha.
So jamaa akaniachia beat, nikasikiliza beat nikasema hii beat poa. Sawa. Kwa nilichofanya nikarekodi, nikaanza kusikiliza nani anaweza kaingia hapa kwenye chorus.
Okay.
Nani anaweza kuingia, nani anaweza kuingia.
Aha.
Nikani click ni Victoria.
Victoria Kimani.
Victoria nimemtumia beat leo, kesho karudisha sauti, kasha record na kila kitu.
Okay. Is this song a dedication to your wife?
Yeah, napenda kumtumia salamu mke wangu akiwa Dar es Salaam na mtoto na mtu yote, kwa sababu tumeingia mwezi wa malavidavi, mwezi wa Valentine, mwezi wa mapenzi tele. So nadhani ni dedication mtu yote anaweza kutumia, mwanamke kwenda kwa mwanaume, mwanaume kwenda kwa mwanamke.
Kwa hivyo hii yako ni kwa mke wako.
Hii mimi natengeneza wimbo kwa ajili ya jamii, lakini binafsi nasema yes, of course siwezi kumpatia mtu mwingine, ni yeye tu.
Ni yeye tu mstahiki.
Yeah.
So kabla hujacheza ngoma, napenda uchukue nafasi kuweza kutuambia kwanza Unity Entertainment ipo ama ya?
Unity ipo inafanya bado kazi za shows. I manage artist. Hicho tu, hicho kitengo ndo kilitoka, lakini vitu vingine kama kumanage shows, kufanya matangazo ya biashara, nafanya matangazo ya biashara mengi ya TV na radio ndio tunayofanya.
Good. Good.
Yeah. Lakini kunegotiate biashara za artist, between artist na makampuni tunafanya hivyo vitu vyote.
Aha. Okay.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.